Shukran na karibu kwa taarifa za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Maafisa upelelezi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wamemkamata mmoja wa washukiwa wakuu wa mauaji ya aliyekuwa afisa wa NLC Jennifer Wambua. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na DCI, Peter Mwangi Njenga almaarufu Ole Sankale alikamatwa kama mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ya kinyama. Wambua alitoweka Ijumaa Machi tarehe 12 na mwili wake ulipatikana katika msitu wa Ngong Jumatatu Machi tarehe 15. Afisa huyo wa NLC alikuwa shahidi mkuu katika kesi ya ufisadi kuhusiana na mamilioni ya pesa, ambapo tayari alikuwa ametoa ushahidi wake na kutazamiwa kuhojiwa kabla ya kifo chake. Ripoti ya mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor ambaye alifanyia mwili huo upasuaji ilithibitisha kuwa mwenda zake alidhulumiwa kingono na wauaji wake. Kwingineko, kupitia mtandao wake wa Twitter, Naibu Rais William Ruto amesema kuwa kila mmoja ana haki ya kidemokrasia kupiga kura na ni wakati wa kuheshimu matokeo hayo ya kidemokrasia. Hii ni baada ya bunge kupitisha mswada wa BBI. Ruto amekuwa kwenye mstari wa mbele kupuuza mswada wa BBI akisema nia ni wadosi kujipa nafasi za uongozi. Maswali pia yameanza kuibuka kuhusu marafiki wa naibu rais bungeni baada ya baadhi yao kuungana na wandani wa handshake kupitisha mswada huo. Wabunge Kimani Ngunjiri wa Bahati, Charity Kathambi wa Njoro, Kareke Mbiuki, Joash Nyamoko na David Ole Sankok walimtema Ruto na kusema BBI iko sawa. Kukosa idadi ya kutosha kuangusha BBI pamoja na wandani wake kumsaliti kumezua maswali kuhusu ufuasi alio nao naibu rais William Ruto. Na kwenye anga za kimataifa, Uchina imepuuza kitisho cha madhara yanayoweza kusababishwa na roketi iliyoanguka kutoka kwenye mzigo wa dunia baada ya kujiachanisha na kituo cha masuala ya anga cha Uchina baada ya Marekani kuonya huenda ikaanguka kwenye eneo la makazi ya watu duniani. Wataalam wa kijeshi nchini Marekani wanatarajia kwamba roketi hiyo aina ya Long March 5B itaanguka duniani kati ya Jumamosi na Jumapili, lakini wakionya ilikuwa ni vigumu kukisia itaanguka wapi na wakati gani hasa. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uchina Wang Wenbin amesema uwezekano wa kusababisha madhara ni mdogo mno. Amesema kwa kiasi kikubwa roketi hiyo itaharibika itakapokuwa ikianguka na kwamba mamlaka zitauarifu umma juu ya hali ilivyo katika wakati unaofaa. Na kwenye spoti, Manchester United wamefuzu kwa fainali yao ya kwanza chini ya mkufunzi wa Ole Gunnar Solskjaer, lakini walipoteza rekodi yao ya kutoshindwa mechi 7 katika mchezo wa kuburudisha wa ligi ya Uropa. Kuteuliwa kwa Jose Mourinho kama mkufunzi wa Roma msimu ujao huenda kukamfanya kiungo wa kati wa Italia Lorenzo Pellegrini kuhamia Liverpool baada ya meneja wa klabu hiyo kuonyesha nia ya kuwaleta wachezaji anaowajua, miongoni mwao mchezaji wa kimataifa wa Serbia na Manchester United Nemanja Matic. Mourinho pia ana matumaini ya kuungana tena na kipa wa Manchester United na Uhispania David De Gea baada ya kuchukua usukani Roma. Hizi ni habari za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.